Tusome Marko 2 chapter 2. Nataka nisome mstari wa kwanza mpaka wa 20 mpaka wa 12. Marko chapter 2 mstari wa kwanza mpaka 12 inasema hivi: Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikisikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari yale pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Nataka nirudie mstari wa 12. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma mchana wa leo kwa pamoja. Tunaomba kabariki neno lako tunapoenda kusemezana mchana huu wa leo, kafikie kila mmoja wetu, kahudumia mioyo yetu, kahudumia maisha yetu. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka nishiriki neno la Mungu siku ya leo juu ya ukiwa na Yesu hautoki vile umekuja. Ukiwa na Yesu hautoki vile umekuja. Na tunapoangazia mambo haya yameandikwa hapa, tunaona kuna wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa katika nyumba fulani, ambayo hiyo nyumba wale ambao wamechunguza sana wanaona alikuwa katika nyumba ya Petero. Alikuwa huko, ameenda huko, na watu wakajua ako huko, na walipojua wako huko, ako huko, wakaenda huko kumtembelea na kumwona, wapate ushawishi wa maisha yao, wengine wapate kuponywa, wengine wakaweza kumjua kwa kumwona, wakaenda out of curiosity. Wengine walienda kwa sababu Ya kuona mkutano. Watu wakiona mahali kuna watu kusanyiko, huwa kawaida wanaenda kuona. Wakaenda kuona na wakakuta kweli Yesu yuko hapo, na maandiko inasema ya kwamba walikuja wengi, wakawa wamejaa ndani, wamejaa nje, wamejaa kila mahali. Na kuna wengine ambao walisikia hiyo habari, naamini wakiwa mbali, wakasikia ya kwamba Yesu ako area, ako mahali fulani, ako kwa nyumba fulani. Na waliposikia ya kwamba Yesu ako mtaani, wakakumbuka rafiki yao, wakakumbuka mtu ambaye alikuwa amekaa akiwa amepooza, akiwa hajiwezi, hata akipata habari hiyo hawezi kusaidika kujisaidia mwenyewe kwa sababu hawezi kutembea. Na wakamwendea. Naamini ya kwamba walikusanyika wao wenyewe pamoja, wakatembeleana. Yule pengine alipata habari ni mmoja, na akaendea wale wengine, akaenda akakuta, akatafuta marafiki, katoka kwa boma yake akaenda kwa rafiki yake, na huyo rafiki akatoka akaenda kwa rafiki yake, na akatoka akaenda kwa rafiki yake. Wakakusanyika wanaume wanne, naamini wenye nguvu, wanaume wanne, na wakasema, huyu leo tutampelekea Yesu, tutaenda kumfikisha kwa Yesu ili angalau aweze kuponywa hii hali ambao anapitia, aweze kuponywa magonjwa. Na wakaenda wakajitayarisha. Sijui kama wakati huo palikuwa na godoro ama walienda kutafuta godoro. Hatujui kama walitayarisha ile kitanda yake vizuri, wakachukua pengine chandarua wakaunganisha miti miwili pande hii na wakaweka godoro juu. Kuna kitu walifanya, kuna kitu walifanya, na wakaenda kwa yule rafiki yao, kamwambia, unajua nini? Yesu yuko mtaani, Yesu yuko mtaani, na tunataka tukupeleke mwana wa Daudi, Yesu Kristo, akikuombea, hata akitamka neno moja tu, tunajua ya kwamba wewe utakuwa umesaidika. Yale mambo tulikuwa tunafanya na wewe ukiwa na afya njema, pengine tutakuwa tunaweza kufanya, na tunajua tukimpata huyu mwana wa Adamu hatutarudi vile tutaenda, lakini kwa sasa tumejitoa tukubebe. Naamini walikuwa na mazungumzo kama hayo, na pengine aliexpress doubt akasema, sijui je, nitapona kweli? Akaambiwa utapona, kapata imani, akawekwa kwenye ile gondoro, na wanaume wakatembea, wakatembea, wakatembea wakiwa wamebeba. Wanaume wakiamua kufanya kitu wanafanya, hawakuona aibu, hawakuona kama ni inaweza kuwa ni wasted effort. Walikamata imani, imani ya wanaume watano na mgonjwa wanne na mgonjwa mmoja, wakapitia kwenye mitaa wakionekana. Naamini wale waliwaona waliwafuata nyuma, kaona hao wanaume wanabeba mgonjwa wapi ambaye amebebwa na mmoja pande hii, mwingine pande hii, mwingine pande hii, mwingine pande hii, wamemshika. Sijui kama walienda wakiongea ama walienda wakihuzunika ama walienda wakiomba. Sana sana wanaweza kuwa walikuwa wanatengenezea mioyo yao wakisema, Bwana, Bwana saidia hii imani yetu isiwe ni bure. Huyu tumemtoa nyumbani asirudi vile alivyo. Kaenda wakiintercede na wakaenda wakafika, but to their disappointment wakawa wanajua hako hapa, lakini hawawezi kumfikia. Yesu ako hapa ndani, lakini hawawezi kumfikia kwa sababu ya ule umati. Na unajua mambo ya imani, mambo ya imani ni ya kibinafsi. Hakuna mtu ambaye atakupatia nafasi upite, hakuna. Wewe mwenyewe ni usimame kidete. Wale walikuwa wamesimama mlangoni hawakubanduka, wale walikuwa kule nje hawakubanduka, hawakuwapatia nafasi wapite, walikaa gangari vile watu wanakaa wakiwa hospitalini. Hata mtu akiletwa hapo akiwa anakufa, unaona watu wanang'ang'ana tu, wanasimamia position yao, wanasema hata sisi pia ni wagonjwa, hata sisi pia ni wagonjwa. Wakawa wako pale wanang'ang'ana. Sasa hao watu wakasema, Si tuchukue hatua ya imani, tutafute kama kuna na mahali tunaweza kumwingiza huyu akaingia ndani. Hatuwezi kurudi na yeye akiwa katika condition hii. Pengine wakazunguka nyumba, hakuna dirisha wanaweza pitia, wakaangalia kuta, hakuna mahali ambapo wanaweza kupenya. Wakaamua kupanda juu. Nafikiri mmoja ndio alipanda kule juu ya dari, akasema ya kwamba wacha nitafute kama nitapata nafasi, kama tunaweza mwaka sehemu tukamwingiza huyo mtu. Alipoenda juu akatafuta, akatafuta, nafikiri alikuwa ni mtu kama Mtiso, wale watu wamesomea mambo ya ujenzi, akajua ya kwamba hapa nimesimama, Yesu ako pale chini, kwa sababu hawakuwa wanaweza kutoboa shimo pande ile na Yesu ako hapa. Walikuwa lazima walenge, wajue dimensions, wajue the exact position ambao Yesu anasimama wakiwa juu. Maandiko inasema walitoboa na wakamteremsha yule mtu, Yesu akiongea neno lake. Maandiko inasema alikuwa anaongea neno lake yeye mwenyewe. Sisi tunaongea neno la Yesu ama neno la Mungu, lakini yeye akiwa Mungu alikuwa anaongea neno lake. Akaongea neno lake pale, akiongea na watu, mara akaona mtu ameletwa tu hapo miguuni mwake kutoka juu, ameshukishwa na kamba na godoro, amewekwa tu hapo juu, na watu naamini wale walibaki pale juu walichungulia atafanywa nini, atatupwa nje ama kwa sababu ame break border ile ambayo ilikuwa inaendelea. Wakabaki pale pengine wakishika mioyo yao wakisema, wacha tuone kile sasa kitatendeka. Tumefanya ile yetu, tumemleta na tumemfikisha, sasa hako hapo mbele ya master mwenyewe, ako hapo Yesu mwenyewe yuko, tumemfikisha, wacha tuone vile ambavyo itatendeka. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipoona imani ya yule mtu na wale watu, imani ya yule mtu ilikuwa ni imani kali, ile kukubali kuteremshwa mahali pale, ile kukubali kubebwa na kuteremshwa mahali pale na kamba. Wengine wetu wangeogopa, wangesema hai, na kamba ikikatika si watakuwa ameniharakisha sana, mambo yakienda vibaya sitawatakuwa marafiki zangu wananiharakisha sana. Lakini pia naye akawa na imani, akasema teremsheni, teremsheni, ninamjua huyu Yesu vile nimemsikia, ukienda mbele zake hautoki vile ambavyo umekuwa. Hakuna mtu ameshaenda mbele zake akatoka akiwa disappointed. Na ndivyo maandiko inasema ya kwamba wale wameweka imani yao kwa Yesu hawataweza aibika, angerudishwa tena pale juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani, imani ya moyo wake, imani ya wale wamemleta, imani ile atmosphere ilikuwa pale. Naona akiteremshwa nyumba ambayo iko charged, iko charged na uwepo wa Mungu, imekuwa charged kabisa, ameteremshwa pale. Watu nao wameshika mioyo yao, umati ule uliokuwa pale wanaangalia hii scenery ambayo inaendelea. Akashushwa akawekwa pale, na sasa wakasimama waone Yesu atafanya nini, waone Yesu atasema nini ama atafanya nini. Haleluya! Wakawa wako pale, umati umetulia sasa, waone huyu mtu hapo anaongea, ameteremshwa tu hapo, ni mgonjwa kabisa, hajiwezi, ameteremshwa hapo, akakaa hapo, na Yesu ako hapo na watu wako hapo, wakubwa, waandishi wa habari, ilikuwa ni watu wakubwa wale wamevaa zile makanju na makofia, amekaa pale akiangalia ni nini itaendelea. Haleluya, haleluya. Na Yesu akamwangalia tu akamwambia hivi, dhambi zako zimesamehewa, dhambi zako zimesamehewa. Haleluya, dhambi zako zimesamehewa. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alijua dhambi nyingi ambao zina mwanadamu anatenda zinaleta magonjwa katika maisha yetu, na pia magonjwa ni asili asili ya magonjwa ni dhambi. Wakati ambapo mwanadamu wa kwanza aliumbwa kulikuwa hakuna magonjwa, lakini dhambi ilipoingia Magonjwa yakaingia. Yesu akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Na most likely alikuwa ni mwenye dhambi, ametenda mambo mabaya ambayo yalileta shida za magonjwa katika maisha yake. Tunaona Yesu akimwambia dhambi zako zimesamehewa. Wakati malalamishi ilikuwa mingi, akamwambia basi chukua godoro lako na uende, chukua godoro lako na uende. Yule jamaa akapata nguvu, nguvu akasikia zimejenga katika mwili wake. Mimi naamini ya kwamba nguvu zilijengeka wakati tu alikuwa pale pale chini, kabla hajaambiwa chukue godoro lake, dhambi nguvu zake ziliingia kwa mwili, akasikia ya kwamba sasa damu imeanza kuflow kwa miguu, akasikia kwamba nguvu za Mungu zimeingia ndani ya mwili wake. Na maandiko inasema aliinuka pale akasimama na akachukua godoro lake, akachukua ile stretcher, akachukua kila kitu amekuja nacho na akatii amri. Amri aliyopewa ni amri ya kwamba chukua godoro lako na uende. Akachukua godoro lake na akainuka na akaenda. Sasa hapo ndipo watu ambao walikuwa pale, maandiko inasema walistaajabu kabisa, wakastaajabu kabisa na wakaweza kushangilia kumwona akiondoka akienda. Mimi naona na moyo wangu, ninaona vile ambavyo hiyo scenery inaweza kuwa. Unajua, ukisikia neno kama hili, wewe angalia yale mambo ambao yalikuwa pale, uangalie watu wakistaajabu, watu wakiona mtu ambaye ameshukishwa kutoka juu ya gondoro ya paa akiwa kwa gondoro, sasa anatoka na mlango wa mbele. Wale waliokuwa wanakataa kumpisha aingie, ninawaona wakikaa kando, wakimwona akipita pale akicheza, akicheza, akifurahia wema wa Bwana, anacheza pale, anatoka nje, anaenda, akaenda, akaenda, watu wakiwave, watu wakishangilia, akashikana na wenzake wale wanne hao, akaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu shida zao Bwana amezitatua. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatoa shida za watu. Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kukuacha wewe unayemtafuta umtafute bure katika siku zako zote. Anajua kilio chako, anajua tamanio ya moyo wako, anajua ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni mwana, ni mtoto wake aliye na mahitaji. Anaelewa wewe vile ambavyo unavyoishi na kila unachopitia, hata zaidi ya vile wewe mwenyewe unaweza kujielewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu. Alielewa huyo mtu ya kwamba yeye ameletwa aweze kupokea uponyaji na akamponya. Na tunaposoma maandiko, watu wote ambao walikuwa na encounter na Yesu hawakumwendea wakakuwa vile ambavyo walivyokuwa hapo awali. Hata wafu wale waliokuwa wamefariki walifufuka. Kwa sababu gani? Ukiwa umekutana na yeye, maisha yako yanabadilika. Tunamwona akipitia kule Jeriko, akipitia kule Jeriko akiwa na encounter na Bartimayo. Bartimayo alipasha sauti akamwambia, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, ni rehemu. Yesu hakumdisappoint, alimponya akapata kuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mungu wetu ni Mungu anapenda watu wake. Wale wenye ukoma waliokuwa 10, maandiko inasema wote walitakaswa. Kwa sababu gani? Ukiwa na Yesu, ukiwa na encounter na Yesu mwenyewe, hautaweza kukaa vile ambavyo ulivyokuwa. Mimi mwenyewe hapa naweza kushuhudia ya kwamba tangu nimjue Yesu, maisha yangu haijawahi kuwa vile ambavyo nilivyokuwa. Mambo yanabadilika. Kwa sababu gani? Ukiwa ndani ya Kristo mambo yako yanabadilika, ni lazima yabadilike, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambao wako katika ulimwengu. Yesu Kristo mahali analienda, maandiko Inasema alitenda mema. Hakuna mahali ambapo alienda pakabaki vile vile ambavyo walivyokuwa. Ukisoma Matendo ya Mitume kifungu cha 10 mstari wa 38 inasema ya kwamba mahali popote pale alienda alitenda mema, akaponya watu, wenye ukoma wakatakaswa, vipofu wakaona, wasiojiweza wakakombolewa. Kwa sababu gani? Alitenda mema, alikuja kutenda mema. Maandiko inasema alipakwa mafuta aweze kutenda mema. Siri ni kwamba uwe mahali ambapo Yesu yuko. Siri ni kwamba uwe na Yesu ndani ya maisha yako. Siri ni kwamba uwe na encounter na Yesu. Ukikutana tu na yeye, maisha yako yanabadilika. Na wakati mwingine hauwezi kukutana na yeye kwa njia ya urahisi vile ambavyo tunafikiria. Kukutana na yeye inaweza kukugharimu, inaweza kutaka imani nyingi kuliko vile ambavyo wewe mwenyewe unataka kuishi. Unaweza kukaribu wewe kuacha vitu vingine ili ukaweze kwenda kumtafuta. Mimi ninaamini hao watu wanne walikuwa na shughuli, si kwamba hawakuwa na kazi. Pengine walikuwa ni watu wako na vibarua, na walijua ya kwamba wasipoenda kwenye kibarua hawatapata chakula, kwa sababu kazi yao ni ya kufanya na kulipwa kila siku. Lakini wakasema hata nikikosa kula leo, hata familia yangu ikikosa kula leo, nitajitoa, nitampeleka kwa sababu ninampenda na ninajua tu akiwa hapo hapo Yesu alipo mambo yake yatabadilika. Akaacha kazi yake. Yule mwingine wakamkuta akiwa anataka kutoka, anaenda kwa kazi, akapewa habari ya kwamba Yesu mtaani, akasema hata na mimi nitaachana na hiyo kazi, kazi haziishi, shughuli za hapa ulimwenguni haziishi. Kaenda wakakutana na yule mwingine watatu, akiwa na yeye pengine ako na hali mbalimbali, akasema yote ninaiacha kwa ajili ya jirani yangu, kwa ajili ya rafiki yangu. Akaacha vyote, wakamwendea Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba wale waliwaona wakibeba ile stretcher, pengine walimcheka, akamwambia kwamba huko mwendako hakuna hospitali, pelekeni Meta, usipeleke Aga Khan, usipeleke pale level 5, pelekeni mahali fulani. Wakakimya kwa sababu anajua ya kwamba si habari na madaktari, si habari na pesa, si habari, ni ugonjwa unahitaji Bwana mwenyewe akaweza kutatua. Na wakaenda. Haleluya! Kaenda akamfikisha, akasema wow, tumefikisha sasa, wacha Bwana atende ile yake. Haleluya, haleluya. Na Bwana alitenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu amejawa na upendo, amejawa na upendo, anapenda watu wake. Na wale wanaume wanne walitenda ile yao, na sasa wakaacha Bwana akaweza kutenda yale ambao anastahili kutenda. Mambo ya Mungu yanahitaji kujitoa, na wakati ambapo tumejitoa, Bwana naye anachukulia kutoka hapo. Haleluya, haleluya. Hebu imagine ile furaha ilikuwa katika hiyo mtaa. Haleluya. Wewe pengine haujakia mgonjwa, muulize dada yangu huyo ni daktari, amehandle cases za wagonjwa. Haleluya. Pengine hujakuwa na mgonjwa nyumbani, mgonjwa ambaye hajiwezi, wachana na ule anainuka, unamuosha, unamvisha nguo, unamtengenezea chakula, unaketi, unamlisha. Yaani hali kama hiyo, mtu ambaye amepooza ni mtu ambaye hawezi kuinua kitu, si ni sawa? Mtu ambaye hawezi kuinua anakuwa ni mzigo kwa kila mtu, anakuwa ni mzigo hata yeye mwenyewe anakaa maisha ya kusikia kuaibika, anajiuliza, je, hii itakuwaje? Haleluya, itakuwaje? Mimi nilikuwa nafanya kila kitu, nilikuwa najisaidia, sasa nasaidiwa. Bwana ameenda wapi? Mungu wangu ameenda wapi? Haleluya. Na hao wanne, mimi naona ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Naona ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wakajitoa. Wanaume hawako hivyo. Sifikirie wanaume wako hivyo, hata kuacha tu hapo aende kwa kibarua. Wanaume wao wanacheza na wanaume.
Ngine atakwambia wewe, hiyo ni shida yako, wewe tulikwambia usiende kuchukua vitu za watu. Unaona ulipigwa kavunja mgongo. Shauri yako, shida zako. Watoto wangu hawezi lala njaa kwa sababu yako. Wamama wanaweza kukusaidia. Wamama wako na huruma, lakini wanaume wanne wajitoe. Kwanza kuwakusanya wanne hadi wapatikane. Tafuta hii kijijini. Wana ni waume wangapi wakaacha shughuli zao wakusaidie? Utashangaa, pengine hutapata hata wawili. Si sawa? Lakini walikuwa ni wenye huruma, wenye huruma. Wakampeleka na akasaidika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba walijua ya kwamba atatenda, atatenda juu ya maisha yao. Natamani Bwana atujaze na hiyo imani ya wanaume wanne. Haleluya. Atujaze na hiyo imani. Atujaze na hiyo imani. Waliona chance. Unajua maandiko inasema hivi, acha nikwambie, ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Mhubiri. Kuna kitabu kinaitwa Mhubiri kwa Biblia, wengine wetu wakijui, lakini kwa Kizungu kinaitwa Ecclesiastes. Si sawa? Kuna wengine tuko hapo ndani, saa ingine inakuwa si rahisi kutamka hiyo kitabu, lakini ni kitabu ambacho ukitoka Zaburi uende Proverbs kiko tu hapo. Haleluya. Tuko pamoja. Ukienda chapter 9, hapo chapter 9 mstari wa 6 inasema hivi, inasema time and chance, time and chance happens to everybody. Time and chance zinakujia kila nafasi, zinakujia kila mtu, nafasi zinakujia kila mtu. Au walitambua nafasi, wakatambua kumbe rafiki yetu anaweza kupona, kumbe kuna muujiza unaweza tendeka. Sasa Yesu ako mtaani. Yaani walichukua hiyo nafasi, wakaichukua vile ilivyokuja. Hakuwa na notice, hakuwa na notice. Najua wengi wetu tunataka kufanya kazi na notice. Tuambie pewe muda, patie muda nijitayarishe. Hawakuwa na notice. Walienda vile vile walivyokuwa, kwa sababu amepatikana na hajulikani kama atapatikana siku nyingine. Unaona? Sasa kama wangeacha akae kwa nyumba ya Peter na atoke aende, hawatajua alienda wapi, na huyu mwenzao hangeweza kusaidika. Na hivyo ndivyo Bartimayo alifanya, hakuweza kukimya. Yaani mwana wa Daudi apite, Yesu ako hapa, amesikia na masikio, ameambiwa ni yeye, kwa sababu alikuwa aone, na mwache apite. Watu wanamwambia kimya, kimya, kimya wewe, kimya. Hey, kapasha sauti, kapasha sauti, akapasha sauti yake kwa juu, kamwambia mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Kama angepitwa na yeye ni kipofu, angempata wapi Yesu? Angempata wapi? Akacheck ile nafasi, akachukua ile nafasi, na kwa sababu alichukua akasaidika. Mimi nataka nikwambie ya kwamba sisi tunapoteza nafasi nyingi katika maisha yetu, tunapoteza nafasi nyingi, na tunajua ya kwamba maandiko inasema kuna siku Yesu Kristo alilia wakati ambapo alikuwa anateremka kule Yerusalemu, akaangalia Yerusalemu vile imejengwa vizuri, vile inakaa vizuri, akalia, akalia machozi. Kuna mara mbili Yesu ameandikwa amelia. Kuna wakati ambapo alienda wakati Lazaro alikufa na akaona huzuni wa Martha, si yule Martha ama ni Mary, akalia, akaona ile huzuni akalia. Na hii ya pili alilia Yerusalemu, akaiambia Yerusalemu, natamani kama ungejua siku ya kujiliwa kwako ungepona, siku ya kujiliwa kwako. Yerusalemu haikutambua ya kwamba imetembelewa na mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Haikujua kama imetembelewa na Mwokozi. Walilala wakakosa nafasi ile ambao maandiko inasema ya kwamba time and chance happens to us all, inakuja kwa kila mmoja wetu, lakini wale ambao wanasimama, wale ambao wanachukua ile nafasi, wale ambao wanaenda mbioni. Maandiko inasema kwa hiyo mstari, sio wote wenye mbio wanashinda medali. Kuna watu ambao wengine wanaenda tu wanasema tunajua wao wa Kenya wako kwa hii race, lakini tutaenda tu Bahatishe, kwa sababu tunajua Wakenya wakiwa kwenye mbio hizi huwa kawaida ndio wanashinda. Tunajua kina Faith Kipyegon wako hapa, naona waangalia wamenyenyekea tu hapo, lakini wanajua ni zile swara za Kenya, wanajua wale wasichana wetu vile wanakimbia, na wako tu hapo kwa race wanarukaruka, wanasema tutakimbia na wao tu, tutakimbia na wao, wanakimbia na wao. Na huwezi jua mtu ameamka namna gani siku hiyo. Maandiko inasema sio wote wenye mbio wanashinda. Wale ambao Bwana anatembelea ni wale ambao wanakuwa mahali yuko. Bora huwe katika hiyo race, uko na nafasi ya kushinda, uko na nafasi ya kuwa, ya kuonekana. Kama Jerusalem wakati wa Jeriko, ya yule Bartimayo hakuwa kwa ile mtaa, hakuwa kwa ile mtaa Yesu alipitia, angeweza kupona, angeweza kupona kama angekuwa kwa mtaa wa nyuma. Sio vipofu wote waliokuwa Jeriko waliponywa, ni yule ambaye alikuwa kwa nafasi na yule ambaye aliinua imani yake akajua ya kwamba ndio kuna uwezekano wa mimi kupona. Mimi nataka niseme nini? Nataka niseme wewe usipoteze nafasi. Yesu mahali alipo anatenda mema. Usiwahi poteza nafasi. Kila wakati be agitative, kuwa mtu ambaye unang'ang'ana, ung'ang'anie kupachikwa, ung'ang'anie kuponywa, ung'ang'anie kuinuliwa kwa kiwango kingine, ung'ang'anie maisha yako. Hakuna mtu atakubisha ati nipe, nini niondoe kichwa yangu wakati wa kupakwa mafuta upakwe wewe. Hakuna kitu inaitwa namna hiyo. Ama nimweke mkono wa Mungu, nichukue mkono wa Yesu niweke kwa kichwa yako, nimwambie mpachike huyo kwanza. Kila mtu anang'ang'ania mambo ya kiroho ni ya kung'ang'ania. Wewe ung'ang'anie maisha yako ya kiroho, ning'ang'anie yangu, na mwingine ang'ang'anie yake. Hivyo ndivyo mambo yanakuwa. Ninaamini ya kwamba hakuna kipofu mwingine angekuja ati ampite Bartimayo atoke wapi. Hata siku hiyo Bartimayo angenyosha misuli akasema, mimi ndiye nimefanya asimame, mimi ndio nimefanya asimame, mimi ndio nataka nipone, mimi ndio nataka nipokee uponyaji, nipokee uponyaji. Hakuna angeweza kumtoa hapo. Na Bwana akitembea, wakati ambapo Mungu anatembea vile anatembea katika kanisa hili, dispensation ambayo tumepewa ni kuwa na Mungu katikati yetu. Wewe kama hujui, Yesu Kristo ako hapa. Wewe kama hujui, Mungu Baba yuko hapa na Mungu Mwana ako hapo na Roho Mtakatifu ako hapa akifanya kazi yake. Sisi tunaelewa hiyo kwa sababu tumeona matendo yake. Bartimayo alikuwa mkali na kuwa na imani ya juu kwa sababu alijua ya kwamba ukiwa na encounter na Yesu mambo yako yanabadilika. Au waliokuwa wanne wale walikuwa na imani ya kumpeleka huyu, walijua ya kwamba wakimfikisha mambo yake yatabadilika. Mimi naomba Bwana, mkutano huu ambao tumeweka wa kuanzia hii Friday, kukawe na wale wanne hapa, kukawe na watu walio na mzigo hata pengine zaidi ya wao. Wewe ambao uko hapa, ukawe na mzigo juu ya wale ambao unajua wanateseka, hata kama wako Makueni, hata kama wako Kimutwa, hata kama wako Konza, hata kama wako Nairobi, hata kama wako Kisumu, hata kama wako wapi, uwajibike wewe mwenyewe, uwajibike wewe mwenyewe, uwajibike wewe mwenyewe. Hata kama ni wakutumia nauli, uwatumie nauli, ugharimike wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile furaha ambao unatarajia kuona akirudi akiwa mzima, kuona akirudi akiwa ametendewa na Mungu mwenyewe, akiwa anarudi. Ile imani hao wanne waliokuwa nayo, hata wewe pia uko nayo. Kile ambacho waligharimikia, wewe unaweza kugharimikia kuona ndugu zako ambao wanateseka mahali, wakiwa katika mahali ambapo wanaweza kuwa na encounter na Yesu mwenyewe. Mimi ninajua jambo moja ya kwamba Mungu wetu anasema ananitafuta neno lake kulitimiza. Kile kimeandaliwa kwa jina lake anakuwa hapo akitenda. Kile kimetamkwa aweze kushiriki na Huwa anatenda kwa sababu anatafuta kutimiza matendo yake. Na mimi nakuombea wewe ukawe na matumaini ya juu, ukawe na mzigo, hata kama hali iko namna gani, ukaweza kushawishika ndani ya moyo wako, ukapatikane kwa ajili ya mahitaji yako, ukapatikane kwa ajili ya kusindikiza ambayo unamwalika, ukapatikane ukiwa na mzigo, ukijua ya kwamba unaweza kuwa na furaha kubwa sana Bwana akionekana. Yako ni kumleta, na sisi yetu ni kuomba na kumwachia Bwana. Yeye mwenyewe ndiyo anatenda, atende. Na kwa sababu tumeandaa kwa jina lake, kwa sababu tutahudumia kwa jina lake, kwa sababu anatafuta neno lake kulitimiza, na muona akitimiza mambo makubwa na makuu. Ni wewe tu ambao uko hapa uelewe, uwe na imani na uwe na mzigo wa kuweza kubeba huyo mtu, kumleta huyo mtu kama hao wanne. Mimi ninajua ya kwamba pengine ndani ya mioyo yao kulikuwa na dauti fulani. Je, tukienda tukose kumwona? Je, tukienda tukose kupona? Hata wale wako mahospitali wanaenda, hata mtu akipeleka mtu wake hospitalini huwa akona hako 100% kwamba atapona, lakini lazima tu ampeleke, lazima ampeleke hospitalini, kwa sababu hapo ndipo mahali msaada wake unaweza kupatikana. Bwana atusaidie tukawe na mzigo. Bwana atusaidie tukasimame kwa hiyo nafasi ya hao wanne ambao waliacha yote, wakaacha mambo yao, wakaacha shughuli zao na wakamwendea, pengine wakagharimika kununua ile godoro, akasema hii analalia, iko na aibu, iko na matapiko, iko na mikojo, iko na uchafu, wakaenda wakanunua ingine. Watu wakachangamkia uponyaji wa huyo mtu, wakagharimika na wakaenda wakamleta akiwa a bit presentable, akiwa anaweza kutembea, kupitishwa barabarani bila malalamishi ya watu. Wakaenda wakamfikisha wakiwa wamegharimika, wameweka siku hiyo kuweza kushughulikia tu huyo mtu. Nataka nikwambie ya kwamba hawakurudi wakiwa wanahuzunika, waliona mkono wa Mungu ukiwa umenyoshwa na Bwana ametenda. Haleluya, haleluya. Si mambo ya kale, ni mambo yametendeka wakati wa neema. Haleluya, haleluya. Si mambo yalitendeka kwa wakati wa Old Testament. Unajua wengine wetu tunashikilia mambo ya Old Testament. Imetendeka in our dispensation, imetendeka na yule ambaye tunaabudu mahali hapa ndio mwenye kutenda. Haleluya, haleluya. Na si hadithi, ni mambo ambayo yalitendeka. Amen. Alitendeka. Hey, watu waliponywa, watu waliponywa, na hata sasa anaponya wale ambao wanamwendea kwa imani. Tuko pamoja. Naponya kila wakati, ponya kila wakati. In fact, watu wameponywa, watu wametendewa miujiza hapa ya ajabu. Haleluya, haleluya. Watu wametendewa, oh, nacheza, oh, nacheza. Watu wametendewa, watu wametendewa sana. Leo nilikuwa nashuhudiwa yale Bwana ametenda. Haleluya. Nilikuwa nashuhudiwa na huyu mwanangu ako hapa, vile ametendea wadada wengine na familia zingine, maushuhuda ya nguvu, ya uzito, vile ambavyo amebadilisha maisha. Na hapa mashuhuda yamejaa, mtizo najua kuna mengi sana, hata hao vijana na wengine wenu unajua yale Mungu ametenda hapa kwa yale ambayo tunafanya tu ya kuombeana na kuinuana. Bwana ametenda mambo mengi. Haleluya, ametenda. Kwa hivyo tunajua Mungu wetu ako hapa. Wewe ndio hujui hapo. Muulize huyu dada ameona, atakwambia hapo hapa, si kwamba hayuko. Waulize wengine wale wamehudumiwa hapa, wakaponywa mambo magonjwa, wakahudumiwa, maisha yao yakabadilika. Waulize, hapo hapa. Kwa hivyo tumesimama na hiyo imani. Hiyo tu ndio imani wale wanne walisimama nayo. Hawakusimama na kitu kingine. Walikuwa wanajua kuna fulani aliponywa, kuna harusi iliishiwa na kinywaji wakapata, kuna mama alikuwa na kijana wake akafariki. Tumliasikia vile Lazaro alifufuka, akasema ai, na vile Bartimayo aliona akasema ai, afadhali hiyo kibarua ikae, hiyo kibarua ikae, hiyo pesa zetu zikae, hapo mtaani tutaendea. Nataka nikwambie Yesu uko hapa Hapa ndio mtaani anakaa. Haleluya, haleluya, anakaa hapa. Wewe hujui, ako hapa, ako hapa, naonekana kila wakati. Amen, ako hapa. Hey. Hata Mungu Baba yuko hapa, yuko hapa kanisani, ako hapa kwa nyumba yake akihudumia mioyo ya watu, ndiye anaohudumia. Kwa hivyo Bwana atusaidie, Bwana atusaidie sana, tukawe na hiyo mzigo ya watu wanne, mambo yabadilike. Wale watakuja wakiwa wagonjwa, warudi wakiwa wamepona. An encounter with Jesus Christ inabadilisha maisha ya watu, wakabadilishwa. Amen. Tuko pamoja. Hebu nione kama mmenielewa. Sijui kama mmenielewa. Mmeelewa ujumbe wa leo? Mmeelewa? Basi kama mmeelewa ni vizuri, kwa sababu Bwana naomba wasaidie nyinyi ambao mko hapa na wale ambao mtaenda kualika. Nataka wiki hii msiwe na business nyingine. Msiwe na business nyingine wiki hii. Msifanye ndani ya mioyo yenu, msiwe na kusudi na tamanio nyingine. Iwe tamanio yenu, maombi yenu, tamanio yenu na maombi yenu ni kushughulikia wale ambao wanateseka manyumbani. Wengine mnawajua wako manyumbani, wamelala huko. Wale ambao mnajua wanapitia kipindi kigumu, wamefungwa, wewe mwenyewe uwajibike, uhakikishe wewe mwenyewe umepatikana, kwa sababu hatuwezi kujua ni neema gani Mungu atakuwa ameachilia. Time and chance. Hiyo ukumbuke hiyo mstari, time and chance. Time and chance. Hiyo time and chance uichukue wewe mwenyewe na ulete watu. Lete watu tukawahudumie. Hakuna charges, sisi hatulipizi, ni mzigo tu. Natuomba Mungu upendo wito kwetu kwa watu uzidi uongezeke kabisa. Tuwajibike zaidi kwa ajili ya watu, waombee tukiwa tunajei wa kupatia tuwapatie, na Bwana aweze matendo yake yaweze kuonekana. Amen. Haleluya. Haleluya. Hebu nione ni wangapi wanasikia wamepata mzigo. Hebu nione mko na mzigo. Nataka nione tu kama mmepata mzigo ama nimeongea sana. Hebu nione kama mmepata mzigo. Basi Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Mimi niko na mzigo sana. Sawa sawa. Niko na mzigo. Ninajua na kati za Mungu ndiye anazichagua. Anachagua. Tunaweza kufanya tu mkutano tunaona kama ni ule wa kawaida tunaitisha kila mwaka, lakini time and chance. Mungu wakati wake ukifika anatenda mambo makuu. Hiyo wakati wake ndio we cannot take a chance ya kutokuwepo. Si sawa? Tukakuta tumelala kama Yerusalemu. Tukaambiwa, nakumbuka wale walienda, hakuna mtu alirudi akiwa anaumwa. Wale walienda, wale walipatikana. Si sawa? Si mshasikia mambo kama hayo? Wale walienda kutafuta hiyo kazi wote walipata. Wale walienda kufanya nini wote walifanikiwa. Si sawa? Wale walipanda wote walivuna. Wengine wakulima wanaangalia ni neno wanasema, sione kama hii mvua ni ile inaweza kuleta chakula. Watu wamelima tu. Wale walilima wakavuna. Wakabaki ukisema, hii ya kunyeshi wakati huu. Lakini wale walipanda wakavuna. Si sawa? Kwa hivyo Bwana wasaidie. Nataka niwaombee, na leo tunataka tuombe. Hatutaomba vile ambavyo tumekuwa tukiomba kila wakati. Tutaomba tu maombi mafupi ya kukutia nguvu wewe na kukupatia neema ya kwenda kushiriki mafuta ya kupokea kile kilikuwa ndani ya wale wanne. Ule upendo ulikuwa ndani ya wale wanne, kawe ndani ya maisha yako. Haleluya. Ule upendo. Unaona ile bidii walifanya, hadi wakapasua dari. Akapasua. Na unajua hiyo dari isikuwa dari ya rahisi. Wale walikuwa hapa, sijui ni wangapi tuligonga na hii dari na wao. Hebu naona ni wangapi tuligonga na wao. Kuna wengine tuligonga na wao. Hebu nione ni kina nani? Tizo aligonga, mwingine ni nani? Hey, Mwanza aligonga. Hey, hapa kuileta chini hii. Hata ilichukua, tulikuwa tunafikiri ni kazi ya mara moja, kumbe ilichukua 2 weeks. Wanaume wanagonga, unagonga, unasikia damu inanuka neno. Kuna mmoja aligonga siku moja ya pili hakukuja. Unakumbuka Mwanza?
Hakukuja, damu inanuka kwa kifua. Wanacheza. Unamjua wewe? Unamjua, unamjua. Najua Steve anamjua. Si ndio Steve unamjua? Wapo kwenu. Hakurudi. Dari kukutoboa hadi itoshe godoro. Na unajua siku akashimo huwezi kuinamisha mtu hivi. Hadi unamteremsha kama mshale mpaka aende tu kama ako kitandani. Kwa hivyo ilikuwa shimo kubwa sana, si ndio sawa? Kama ni nyumba kama hii, mwanzake toa mabati matatu. Ndio huyo mtu apitie hapo. Matatu. Bila kukata na mabati. Kapasua. Oh. Watu wanauliza ni nini inaendelea huko juu. Hawataki kujua. Mnapiga kelele, hataki kujua. Go. Mpaka wakapasua. Zilikuwa ni dari zimejengwa. Dari ilikuwa ni roof, flat roof. Wale wanajua flat roof. Wakaitoa. Wanasema tu sitakuwa na nafasi sijui nini. Wewe nawajibika. Si sawa? Kwa hivyo tunataka tutaomba na tutaomba sana kwa sababu tutakuwa na kipindi cha kuombeana kirefu kuanzia hiyo Friday. Lakini ukipokea mafuta yale utapokea leo, iwe ni mafuta ya kuweza kupatia ile roho ilikuwa kwa wale wanne, mafuta ya upendo, mafuta ya kuwajibika, mafuta ya kuacha yote kwa ajili ya wale ambao wanateseka. Hiyo ni mafuta ya Mungu mwenyewe. Yesu Kristo alifanya hivyo kwa sababu ya upendo, aliacha utukufu wake, akaacha kila kitu kwa ajili yako na mimi. Hiyo mafuta ndio tunaomba Bwana ajaze ndani ya mioyo yetu, na haitakuwa ni ya hii kipindi cha conference peke yake, ikae siku zote, ikae siku zote za maisha yako. Amen. Kwa hivyo.